Nimeambiwa jiandaeni, Mheshimiwa Lowassa atapelekwa mahakamani kwenda kushtakiwa kwa uchochezi kwa kuzungumzia masuala ya uonevu wanaofanyiwa mashehe wa Uamsho. Sio la vyama vya siasa peke yake. Viongozi wetu wa dini wamenyamaza kimya, wanafikiria wako salama. Wako salama kiasi gani? Wako salama kiasi gani? Nitoe mfano tu. Kuna taasisi ya kidini hapa ambao wafanyakazi wake, wamisionari wake wa kutoka nje wamepewa work permit. Nchi hii huwezi ukafanya kazi kama sio raia, unahitaji work permit. Serikali ya Magufuli imetoa work permit. Work permit kwa wamisionari wa dhehebu moja tu la kwake, wengine wote mkajipange. Immigration. Wamisionari wa Kikatoliki wamepewa nani? Wamepewa work permit na waziri. Nyie wengine wote mkajipange. Watu wakianza kuhoji kwamba hii imefanyika kwa ubaguzi wa kidini, inakuwaje? Sasa mambo ya aina hii tunahitaji kuyakataa. Tunahitaji kupaza sauti zetu, kila mmoja kwenye nafasi yake. Watu wanasema hivi, tuambieni tufanye nini? Pazeni sauti. Pazeni sauti, kila mmoja kwenye nafasi yake. Usisubiri Lowassa atakuwa gerezani kesho, au Mbowe au Lissu au nani. Paza sauti mahali ulipo, vyovyote unavyoweza. Viongozi wa kidini, pazeni sauti, acheni woga, hawasaidieni. Vyombo vya habari, acheni woga, hawasaidieni. Watumishi wa serikali, acheni woga, hawasaidieni. Kila mmoja wetu, kila mmoja wetu haya yanamhusu. Kwa wale wanaofikiria wao wako salama, wakamuulize Nape Nnauye aliyeua bunge live, leo yuko wapi?